Kubainika ya kwamba basi rafiki, Wakristo wengi hupata kuona shuhuda zao zikikuwa aborted, yani zinafeli, kwa kuwa wengi wao hutestify prematurely. Wengi ya Wakristo hutestify prematurely kabla ya zile shuhuda kuweza kwenda kumashua. Yaani wewe umepokea tayari ushuhuda, bado una manifest katika maisha yako, you are everywhere, tayari umeshatangaza, not knowing pia naye shetani yuko pale kando anaangalia. Sawa? Tulishinda neno la shetani kwa neno la ushuhuda, Revelation 12:11. Lakini katika hayo pia unafaa nini? Kuwa na hekima. Kumbuka unapokuwa umetestify kabla, ama wakati unapokuwa unaendelea kushuhudia, kungojea ule ushuhuda. Unajua unaweza kuwa katika hali ya kungojea jambo fulani ukaanza kuona zile dalili. Sasa unaambiwa wengi, asilimia kubwa ya Wakristo, wacha niseme hizi asilimia, unaambiwa kwamba asilimia 60 ya Wakristo wengi shuhuda zao huingia dosari pindi tu wanapoanza kuzizungumzia. Hii ni kutozingatia ni nani wa kumpatia shuhuda zao au vipi wanazitoa shuhuda zao. Sawa, tunajua utasema ya kwamba mara zingine ni ili usaidiwe kuomba, lakini unaambiwa pia kwamba hata hapo unafaa kuwa na hekima yake Mwenyezi Mungu. Alafu jambo lingine ambalo linaweza kwenda kufanya kusababisha kwa hizi shuhuda kutoweza kwenda kukamilika ama kutimia ni kwamba pia wengine wanapopata hizi shuhuda husahau kuomba, kufunga na kuomba, na kuona kwamba wameshapata basi kila kitu kimekamilika. Upo.